Omar, nani? Omar, deuxième ballon kwake, remise tu pale. Kuya, kuya. Sete. Nani huko? Nani pasi ya huyu? Eh?
Jambo kocha.
Jambo ndugu mtangazaji.
Ndio kocha Kula Bebe, unakuwa entraîneur wa timu ya Maze FC. Baada ya mechi kumalizika kwa sare ya 1-1, umejisikiaje wakati timu ilikuwa ikifanya vizuri kwenye Premier Mita?
Kwa kweli sio jambo la kufurahisha kabisa, sababu nilifuatilia timu premier mi-temps, wachezaji walikuwa wanacheza na zembe, wanajua kwamba watafunga timu sani saa, kwa sababu mechi ya awali au phase aller tuliweza kugagner équipe 4B. Sasa wakawazia tu ni ile ile, alors wakasahau consigne niliwapatia kwamba équipe haitaitika upigiwe deux fois. Il faut kufanya effort à partir ya premier mi-temps, il faut kugagner 2 ou 3 B parce que ndio inakuwa na assurance. Un B haina assurance. Malheureusement bapeti wakaikamata blague wakacheza gisi banataka na matokeo yanatokea gisi inaonekana kwa leo.
Ndio kote adverse uliona nafasi gani kwa kikaza zaidi kwa na ikatuma na wazidie?
Bon, côté adverse walicheza ni ndio sema ni défensif, walikuwa na défenseur ya mzuri na wachezaji wangu hawakurespecter consigne comme il faut parce que walikuwa wanacheza style direct dégagement, nao ule watulize ballon wacheze, nao wanataka walancer vile vile, ikawavuruga sana, hawakucheza kambo mzuri kama gisi walicheza premier mi-temps.
Na ni neno gani ambazo unaweza toa kama tegemeo kwa wale mafans wa timu ya Maze FC?
Kwa washabiki wa timu ya Maze FC nawaambia tu ingali machi ya kwanza wasifadhaike. Phase retour iko na machi, tunabakia na machi 6 na mimi nawajua kwamba machi ambayo zinabakia tutafanya vizuri par rapport na machi ya kwanza, parce que kutoka mu repos ya phase aller kuanza match mara moja inakuwa difficile parce que tulikuwa na temps kidogo ya préparation. Mimi najua deuxième match tutakuwa na temps mingi ya kupréparer na mimi vitu itakuwa mzuri, na mimi nawashukuru.
Tunakushukuru kocha. Na ndugu watazamaji wa channel yetu ya MWK TV, hapa tuko kwenye uwanja wa Umoja ambapo tuko na kocha hapa. Jambo kocha.
Jambo sana.
Ndio, unaweza kujitambulisha?
Mimi naitwa kocha Amani Mbavu Boyoma wa FC Kalundu Sport.
Ndio. Baada ya kufanya matokeo, mnamalizika mechi mmecheza na timu ya Maze FC, matokeo ya 1-1. Mmejisikia aje na mmekuwa mawapi ili msipige timu hiyo?
Kwa sababu kwa yetu kwa kufunga mechi hii tulionyesha ubabe wa kudhibiti timu ya Maze, ila referee ametukosea sana.
Ndio. Ndio. Kivipi hasa?
Kivipi?
Ndio.
Mimi najua watu wote Maze ameshawanunua kwa sababu marefa wote wako na viatu vya Maze kwanza, na ndio kwa maana walichezesha mpira vibaya hapo.
Bako na viatu kivipi haswa? Je, yani kusema kwamba marefa wanavaa viatu vya timu ya Maze FC?
Ndiyo president wa Maze aliweza kununulia marefa wote mabutini kwa sababu ya kulinda timu yake.
Je, unadhani kwamba hiyo maneno inakuwa na ukweli?
Ina ukweli kabisa.
Ndio. Na unaweza kuhakikisha kabisa kusema kwamba ni kweli hayo unayozungumza ni ya kweli?
Ukweli mmejionea nyi wenyewe. Mtu anaingia ndani ya surface de réparation, anafika ndani ya réparation, iko position de tir, mtu anakuja anamkamata, anamsukuma na kumtupa nje na position de tir. Referee ila aliacha tu.
Na je, mnaweza kusema nini kwenye mechi ambayo itakuja? Mafans wa timu ya Kalundu Sport wategemee kwamba je, mtacheza vizuri ama kutakuwa tena wataone?
Mimi kwa kweli najitumainia kwa sababu mafani wote waje, kwa sababu hii inakuwa ni phase retour. Najua waje kwa wingi tutafanyikiwa, waibie wasipoibia, najua tutafunga kwa nguvu zetu.
Tunakushukuru sana.
Asante sana.
Na ndugu watazamaji, hapa tuko kwenye uwanja wa Umoja ambapo tuko na kocha wa FC Panza baada ya mechi kutoka hivyo matokeo ya moya sio ya kuridhisha kwa upande mmoja na upande mwingine ya kuridhisha. Jambo kocha.
Jambo sana monsieur journalist.
Unaweza kujitambulisha?
Mimi ni kocha Ashil Sadiki.
Unaweza kusema aje kuhusu matokeo ya mechi ambayo imetokea kwa sasa ambayo kwa na Munyago Football Academic na kupigwa bao 1-0?
Matokeo ni kawaida, match ni vile tuliprépare nao waliprépare, ikabidi ikwe vile tu. Merci.
Na kwa upande wenu mliona Munyago imewaweza sehemu gani ambayo ilikuwa imekaza zaidi ili mpate kubamizwa goli 1-0?
Munyago kwa joueur bebe bafanya entraînement, tandis que mi bajoueur yangu mingi abana entraînement, bajiwazia mingi, matokeo ni vile tu.
Na watu wategemee nini kufuatana na mechi ambazo zinakuja, kwa sababu ni phase retour ambayo inakuwa ikichezwa hivi?
Matokeo tabakia pale pale, tafanya ya mzuri juu bajoueur mingi tabaambia bafanya entraînement, tajikaza phase retour tumalizie mubili ile place wala tukua kwanza.
Tunakushukuru kocha.
Ok, merci na moya.
Ndio. Na ndugu watazamaji, hapa tuko na kocha ambaye amesimamia timu leo ya Munyago Football Academic ambapo tutazungumza mawili matatu kuhusu mechi ya leo. Jambo kocha.
Jambo kocha.
Unaweza kujitambulisha?
Mimi naitwa Chika ya Chimanga, deuxième kocha wa Munyago mbo na titulaire ya kupatikana leo iko na kilio, ikabidi leo nikuwe hapo.
Ndio. Na leo baada ya wewe kusimamia timu ya Munyago Football Academic, matokeo imekuwa ya bao 1-0 ambayo ilikuwa ni matokeo ya kufurahisha. Mmefanya mbinu gani ili mpate kuweza timu hii ya FC Panza Makita?
Unaona mbinu kwanza ni experience ya équipe. Nilikuwa nishaona stratégie ya kocha mbo Epanza ni équipe ya mzuri na ilicheza bien, lakini ene nilimshinda kadogo ni ile stratégie. Nilijua gisi ndapanga équipe yangu na ndio maana nipata ile victoire, lakini Epanza ni équipe niko nayo inajitayarisha bien na wakiendelea hivyo ni équipe mzuri sana.
Nini mnapangilia kufanya katika siku zijazo, na unaweza kusema neno gani kama wito kwa wafans ambao wanapendelea timu hii ya Munyago Football Academic, hasa wapendelevu wa soka?
Wapendelevu wa soka nawaambia tu wafike kwa sana. Ambition yetu wanaijua kama ku championnat hivi lazima kwanza tukue wa kwanza mpole na playoff lazima tukue tu wa kwanza tupite, ile wanaijua na njoo ambition tuko nayo ya kucheza Bukavu hii mwaka provincial.
Tunakushukuru sana.
Asante sana.
Ndio. Na ndugu watazamaji wa channel yetu MWK TV, katika kipindi cha Viwanjani leo hapa tuko kwenye uwanja wa Umoja mjini Uvira ambapo kumepigwa leo mechi ambayo umeona kabisa mechi ilikuwa nzuri sana kati timu ya Munyago Football Academic ambayo imeibamiza timu ya FC Panza Makita bao 1-0, na umeona jinsi mechi ilivyoendeka na ilikuwa ni ya kufurahisha sana. Wapendelevu wa soka, endeleeni kufuatilia moja nasi ili mpate kujua nini ambayo inakuwa kiendelea katika habari za soka ambazo zinakuwa zikiendelea. Na msikose kila wakati tu kuja kuangalia mechi na kusapoti soka nyumbani, kwa sababu kuna wachezaji wengi sana wazuri ambao wanakuwa na vipaji vizuri vya kuridhisha, na kila wakati tunakuwa tunakupatia hizi habari nyipya sana ambazo ni nzuri. Na mechi ambayo ilikuwa imepita baadaye ambayo ilikuwa ni mechi ya Maze FC ambayo imemalizika hapo, na nyingine timu ambayo imecheza ghafla. Ndugu msikilizaji ambao, ndugu mtazamaji ambao uko nasi, na tumaini utaendelea moja nasi. Mimi ni mtangazaji wako wa kipindi cha Viwanjani leo, naitwa Roger Seko Rafael. Endelea moja nasi, usikose kushare na kusubscribe kwenye channel yetu ya Facebook ambayo ni MWK TV, YouTube ni MWK TV, na vile vile kwenye TikTok ni MWK TV, hata Instagram ni MWK TV. Asante kwa muda wako.